Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante. Mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa mzunguko wa tatu ambao tumetoka kuushuhudia hapo siku ya jana katika nchi ya Ghana, ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Medeama, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Yanga sambamba na Medeama kuweza kutoshana kwa sare ya goli 1-1, ambapo mchezo ulikuwa ni wa kuvutia sana, hususan kwa vilabu hivi kuweza kucheza moja ya mchezo bora sana, ambapo tunashuhudia klabu ya soka ya Medeama waliweza kujipatia bao lao la kwanza katika dakika 27 kupitia kwa Jonathan Sowah mara baada ya kupiga mkwaju wa penalti, lakini dakika 36 Pacome Zouzoua, mchezaji wa klabu ya soka Yanga Sports Club, akaweza kuisawazishia klabu ya soka ya Yanga, na mpaka mwamuzi wakati alipoweza kupuliza kipinga chake, basi Yanga Sports Club sambamba na klabu ya soka ya Medeama wameweza kutoa sare ya goli 1-1. Na matokeo haya ya Yanga kuweza kupata sare, basi kunako msimamo wa kundi D ambalo linaundwa na klabu ya soka ya Yanga, kinara ni Al Ahly ambaye ameweza kucheza mechi yake ya tatu dhidi ya CR Belouizdad Algeria na kuweza kutoa sare. Kwa hiyo Al Ahly wana alama 5, wapo katika nafasi ya kwanza, huku nafasi ya pili ikamatwa na CR Belouizdad wenye alama 4, huku nafasi ya tatu ikamatwa na Medeama ambao wameweza kutoa sare dhidi ya Yanga wakiwa na alama 4 katika mechi zao tatu ambazo wamecheza. Lakini Young Africans wao wamecheza michezo mitatu wakitoa sare michezo miwili, wana alama 2. Kwa hiyo Yanga anaburuza mkia akikamata nafasi ya 4. Lakini katika kundi hili D, yoyote yule mpaka sasa anaweza kufuzu hatua ya robo fainali, kwa sababu ikumbukwe mshindi wa kwanza na wa pili ndio ambao wana nafasi ya kuweza kufuzu hatua ya robo fainali michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Ukiangalia Yanga amebakiza michezo miwili nyumbani, kwa hiyo akizichanga karata zake vizuri, basi anaweza kupata chochote kitu kile kikaweza kumsaidia kuweza kutinga hatua ya robo fainali michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Kabla ya kuendelea mbali kukujuza kile ambacho kimeweza kujiri, kama ni Mtanzania unaamini klabu ya soka ya Yanga Sports Club itakwenda kufanya vizuri na kuweza kutinga hatua ya robo fainali, bonyeza like katika video yetu, alafu tuambie katika eneo la comment wewe ni mshabiki wa Yanga ama Mtanzania ambaye unaifuatilia Yanga ukiwa maeneo gani. Sasa turudi katika kile ambacho kimeweza kujiri ndani ya dakika 90 ambazo Yanga wameweza kucheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Medeama. Katika dakika 24 mchezaji Dickson Job aliweza kucheza faulo mbaya kumchezea mchezaji wa klabu ya soka ya Medeama, ambapo tunashuhudia Dickson Job aliweza kumshika winga machachari wa Medeama Derrick Fordjour, na mara baada ya kumshika ndani ya box, mwamuzi wa kati akaweza kuamuru kuwa mkwaju wa penati. Yes, of course ilistahili kuwa penati kwa sababu Dickson Job alizidiwa maarifa na winga Derrick. Kwa hiyo mwamuzi wa kati aliamuru kuwa mkwaju wa penati, na tunashuhudia mkwaju wa penati uliweza kuzaa goli kwa Medeama. Lakini tunashuhudia kwa upande mwingine katika dakika 45 mchezaji wa klabu ya soka ya Medeama Kwadwo Amoako aliweza kumchezea rafu mbaya Nickson Kibabage, rafu ya kupiga sliding tackling akionyesha miguu yake na yale meno katika miguu ya Nickson Kibabage. Ilistahili kuwa red card kwa mchezaji wa klabu ya soka ya Medeama, lakini mwamuzi wa kati aliweza kumpa njano. Huenda kama angempa red card basi ingewapunguza makali Medeama na kuifanya Yanga kuweza kushinda dhidi ya kikosi cha Medeama. Kwa hiyo tunashuhudia mwamuzi wa kati alishindwa kutafsiri sheria zile 17 zinazosimamia mpira wa miguu. Na katika dakika ya 69 Stephane Aziz Ki aliweza kumpigia penetration pass mchezaji Nickson Kibabage, lakini mwamuzi wa pili mshika kibendera huyu aliweza kuamuru kuwa offside. Hile haikuwa offside kwa sababu Nickson Kibabage alikuwa eneo sahihi, hakuweza kuotea. Kwa hiyo kama mwamuzi angeachia basi huenda Yanga wangefaidika Nickson Kibabage kwa sababu alikuwa eneo zuri, angeweza kuishindia klabu ya soka ya Yanga Sports Club Bao la uongozi. Kwa hiyo tunashuhudia hayo ni matukio tata ambayo amejitokeza katika mchezo wa Yanga dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Medeama. Kupitia CAF watakwenda kuridhisha na kuchunguza matukio haya, kwa sababu ukiangalia kuna baadhi ya matukio ya ulozi ambayo yaliweza kujitokeza kabla ya mchezo kuanza, ambapo tunashuhudia baadhi ya wachezaji wa klabu ya soka ya ASEC Mimosas walionekana wakiwa wameshika dawa na kwenda kuloga katika uwanja. Kwa hiyo CAF wataridhisha katika matukio ambayo ameweza kuyaona, na kama itaonekana klabu ya soka ya Medeama wanahatia, basi moja kwa moja watakwenda kutozwa faini. Na tunashuhudia kwa upande mwingine marefa ambao wameweza kuchezesha mchezo huu huenda wakakumbwa na hatia kuto kuchezesha vizuri na kufungiwa kuto kuchezesha mechi ambazo zinafuatia za CAF. Kwa hiyo hiko ndicho kilichojiri mara baada Yanga kufanyiwa hujuma dhidi ya Medeama. Nenda neno la comment kama Mtanzania, mchezo wa Yanga dhidi ya Medeama, nini maoni, nini mtazamo? Asante, bye bye.